Mimi naitwa Meshack Maziku, ni mlemavu wa macho na ni mwana Yanga na ni mwanachama wa Yanga kama kadi yangu unavyoiona, na nimetokea mzaliwa kabisa, ni mzaliwa wa Kahama, lakini nilikotokea ni Mwanza. Safari yangu ndiko ilikoanzia Mwanza, tawi la Yanga Kirumba, lakini kwa sababu ni Kirumba, Mwanza ni magari mengi, ili lazimu kupanda magari mpaka Nyegezi. Pale Nyegezi ndio safari yangu ilipoanzia. Ninakwenda Dar es Salaam. Ni safari ambayo haitumii magari wala baskeli, ni safari ya matembezi ya miguu. Matembezi haya ya miguu ni kwa ajili ya kuonesha furaha yangu jinsi ninavyoipenda Yanga. Si kwamba mimi naipenda Yanga zaidi pengine kuliko wengine, ila kwa mimi nasema naipenda zaidi, lakini wapo wenye pesa ya kutoa kwa ajili ya Yanga, lakini mimi nimetoa matembezi yangu kwa ajili ya Yanga ili mwisho wa siku iwe historia na mafanikio katika klabu yangu kwanza. Kwa hiyo lengo langu ni kwenda klabu makao makuu ya Yanga na kwenda kuyagusa makombe yangu na kufurahi nayo na kuyaombea ili yadumu na kudumu na kuupongeza uongozi wa Yanga, GSM na Engineer Hersi na makamu wake Arafat Haji na viongozi wote kwa ujumla. Safari hii ninaiweza kwa sababu kwanza naomba watu waelewe kwamba macho yangu ndio hayaoni vizuri, lakini miguu yangu iko vizuri kabisa. Sasa njiani humo ninachozingatia, ndio maana kwa sababu ya usalama zaidi nikaenda Chawata pale Mwanza, wakani direct vizuri kabisa, wakaniunganisha na muhindi mmoja anaitwa ni muhindi mmoja hivi nafikiri ni desk chair, wakanipa white cane hii kwa ajili ya kuniongoza. Kwa hiyo kupitia hii white cane, kama kuna shimo mbele au kama kuna jiwe au kama kuna mtaro, kwa sababu natembea pembeni ya barabara mkono wa kulia kisheria, nakuwa natembelea huko. Kwa fimbo mara nyingi inakuwa iko huko, afu mimi niko pembeni ya lami. Kwa hiyo ninazijua njia vizuri na masikio yangu yanafanya kazi. Nikisikia gari nyuma yangu huku napisha kwa usalama zaidi, nikisikia gari mbele yangu inayokuja mbele yangu napisha kwa usalama zaidi. Kwa hiyo niko makini, sipati changamoto hata wakati wa upepo unapovuma na kuwa mwangalifu zaidi. Kwa hiyo niko mwangalifu zaidi, sipati changamoto kutembea zaidi ya yote, natembea bila shida kabisa kwa sababu nina fimbo hii. Changamoto kabisa, kwanza moja, zingine ndogo ndogo kama pale Shinyanga, yule mtu ambaye nilimwagiza nani chakula, na yeye alikuwa ni mwananchi kwa anavyosema, nilimwagiza chakula akakimbia na hiyo shilingi 5,000 naona, lakini mwisho wa siku Mungu ni mwema, ameendelea tu kunipigania. Wananchi wamekuwa wakinisapoti njiani, nakula vizuri, nalala pazuri. Na changamoto zingine barabara mfano ya hasa kutoka Singida kuja huku Dodoma, barabara imekuwa nyembamba sana, kwa hiyo inakulazimu kupunguza kasi ya kutembea kwa sababu magari yanakubana. Na changamoto nyingine naomba niseme tu kwamba nakutana na changamoto kwamba watu wanafikiri kwamba mimi ninatafuta hela safari hii, kwamba eti ninafanya ninatafuta hela. Na naomba niseme kabisa kwamba lengo kuu ni kuinufaisha Yanga, kuiletea wanachama wengi. Sasa nitaileteaje wanachama wengi Yanga kama mimi mwenyewe sijulikani? Kwa hiyo nijulikane ili nihamasishe wanachama kuwa wengi ndani ya Yanga. Kwa hiyo changamoto ndio kubwa kama hiyo, watu wanafikiri natafuta hela, na mwisho wa siku hata nikipata hela, nikipewa hela sikatai kwa sababu sina. Hata kama ningekuwa nayo nisingeikataa kwa sababu hakuna mtu anayekataa hela. Kwa hiyo mwisho wa siku yatakayonitokea mazuri ni kumshukuru Mungu, ila lengo Yanga yangu kwanza. Nikiwa pale Mwanza nilivyoanza safari hiyo siku ya Jumatano, nilitembea mpaka Misungwi na nikalala, na nikija mpaka nikaja ile ya Alhamisi mpaka Mwabuki na Ijumaa mpaka Hungumalwa pale miguu yangu ikavimba, nikalala hiyo Ijumaa na Jumamosi mechi ya Coastal ambayo Coastal walikuwa wanarukaruka tu wanarukaruka kama maharage, lakini mwisho wa siku AIC Shinyanga walishaimba mkubwa ni mkubwa, tukawapiga. Na hiyo Jumamosi pia nilala hapo kwa ajili ya kuguza miguu na kutumia dawa. Mwisho wa siku Jumapili nikaamka niko fiti, nikaendelea. Sasa Jumapili niliuacha Mwanza. Kwa hiyo Mwanza na Shinyanga na Tabora na Vokisia nimekuwa nikiacha ndani ya siku 3 mpaka 4. Lakini Singida hii imenishangaza sana.
Nimepiga nishangaa haiishi tu, haiishi tu. Mwisho imekuja kuisha juzi hiyo nikaingia bai. Kwa hiyo nafikiri ni inategemeana na urefu wa mkoa. Na sasa Dar es Salaam kabla ya tarehe 2 3 na mpaka 1 ikibidi 2 3 pale niingie, ili kwamba na kwa sababu kwa sasa hivi nakuwa natembea kilomita 40 kwa siku. Naamka saa 12 asubuhi au saa 12 kasoro, kufikia jioni nakuwa nimezimaliza kilomita 40 kwa siku, na kama nikizimaliza 40 kwa siku bado kijiji kikawa ni mbele cha kulala chenye center au chenye guest au chenye mashabiki wa Yanga wa kunihifadhi, inabidi nizimalizie tu hata kilo 2 hizo, kilomita 2 au 3 ili kwamba nipate kijiji cha kulala, lakini wastani nitembee kilomita 40. Kwa hiyo ukizipigia mahesabu nafikiri zitanifikisha kwenye hizo tarehe 2 mpaka 3, ili mwisho wa siku nataka pale kwenye wiki yetu ile ya mwananchi na ile siku yetu ya Yanga Day niachie kichupa kikali, kwa sababu mimi pia ni mwanamuziki, ni mwimbaji, lakini ndio hivyo, ni underground. Sasa nataka hapo sasa ndo ulimwengu na Tanzania wanielewe, niachie kichupa hatari. Sitakitaja kwa jina kwa sababu kuna wajanja janja wanaweza kaanza kunani. Kwa hiyo hicho kichupa kitakuwa ni cha Yanga, ila sitataja neno.
Tuonjeshe basi kidogo, tuonjeshe kidogo.
Watani nani kule wadau, yani nyie kwentu wapole, ili kwamba wadau wasije wakaanza kuandika andika mistari hapo. Nimekiandaa ni kikali, ni labda tu ladha ni cha singeli, lakini vipo vichupa viwili. Kuna labda ile kichupa kingine cha kawaida ya chenyewe kinaitwa Yanga Mdundo.
Kipige basi hicho kidogo tuonjeshe.
Tulia. Naombeni tu muwe wapole, mnisamee kwa hilo. Yanga Mdundo inakuja, lakini pia hiyo Yanga ambayo imefichwa kichwa chake cha habari na yenyewe inakuja. Mwisho wa siku pale ni perform pale Mwananchi, mnipe jukwaa, nitafanya show ambayo haijawahi kutokea. Inshallah Mungu ataniongoza. Kwanza mashabiki wote, yani ninapoinusa tu Dar es Salaam pa ndo nimeivunja Morogoro hivyo. Yani natamani wajiandae mashabiki, wanipokee viongozi wangu wa Yanga watakaojaliwa, kwanza wajiandae, japokuwa kwa kweli pale makao makuu ninapenda tuwe wengi na tuwe wote, kwa sababu tukio hili ni la kihistoria. Mlemavu wa kwanza duniani, mimi na sijui labda mkigugo huko mlemavu wa macho huwa mnampata, lakini wanavyoniambia watu duniani ni duniani, yani hakuna rekodi, yani ni rekodi ya pekee. Kwa hiyo naomba mjitokeze mnipokee wa mashabiki wa Yanga wote na viongozi wote, lakini pia kwa serikali nilisema kwamba serikali ninaombeni mliangalie hili, watu wakaninukuu kwamba natafuta pesa. Unajua ndo shida ya watu. Mimi nilisema hivyo nikiwa na maana kwamba serikali waliangalie hili kulisemea, walisemee. Kwani Hashim Thabiti ningemjua mimi kama watu wasingemsemea, au nani Hassan Mwakinyo au Makina Matumla. Kwa mwisho wa siku hizi rekodi sio tuwe tuna Google tuko tunakuta kina Vasco da Gama kina nani. Mwisho wa siku tukigugo tukiuliza Mtanzania wa kwanza mlemavu wa macho duniani kutembea umbali mrefu duniani ni nani? Mwisho wa siku mnanikuta mimi Meshack Maziku. Mwisho wa siku ni furaha na ni shwari kwa Tanzania. Kwa hiyo naombeni mnipokee Dar es Salaam viongozi wangu wote wote kabisa, na nitapenda sana vibe la Dar es Salaam kama mavibe mengine niliyoyapata la Dar es Salaam liwe ni balaa.
Kwa jina naitwa Emmanuel Msange, ni katibu mkuu wa tawi la Yanga Airport Dodoma. Ilipo Yanga na sisi tupo. Bwana Maziku tuna taarifa naye kutoka toke Mwanza, na sasa ni zamu yetu wana Dodoma. Tulimpokea jana jioni saa 12 jioni. Kama kawaida ilivyo Yanga huwa tunakalimiana wana Yanga, kawaida yetu. Tumempokea, tumemfikisha hoteli amelala. Saizi tuko naye hapa kwa ajili ya mahojiano, kwa ajili ya kuendeleza safari ya kwenda mbele iliko, na tushamtafutia utaratibu. Kitu kinachofuata wana Yanga watampokea. Tumefurahi sana. Ukisikia malengo yake, anaitakia mema Yanga. Yeye ni mshabiki lakini anataka kuwa mwanachama. Kwa hiyo tunawasii na wale wanachama wengine ambao wana uwezo wa kuona na kutembea vizuri wamfuate Bwana Maziku ambaye yeye haoni lakini anahitaji kuwa mwanachama na yuko tayari kwenda kuchukua kitabu kupeleka kijijini kwao kutafutia Yanga wanachama 100. Ni jambo zuri sana na linatuletea furaha sisi wana Yanga. Ni mtu ambaye tunatakiwa tumpe sapoti. Dodoma tumempokea vizuri, anakoendekea mbele ataendelea Chamwino Ikulu, ataenda Kibaigwa, ataenda Gairo, ataenda Morogoro, atakwenda Dar es Salaam, wampokee vizuri. Na vile vile akitoka Dar es Salaam makao makuu, akirudi huko anakoishi, wampokee vizuri. Ni mfano mkubwa sana ambao ametuonyesha. Hata sisi kwanza baada ya taarifa hiyo mimi kuipata sikuamini, yani mpaka jana nampokea ndio nimejiridhisha kweli ni mlemavu wa macho na ametembea kwa mguu, hataki lifti ya mtu yoyote.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.